Wahubiri wengi saa hii wamegeuka Mungu, wamegeukia pesa. They are preaching money for now. Everything is about money, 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 but not saving the lost souls.
It is true.
Kwa nini mko hivyo?
Anaongea ukweli.
Saa hii mpaka mapasta wengi saa hii mko TikTok, mko kwa tap tap, ati tuma gift, tuma lion, tuma kofia, ati tap tap, amen. People are being deceived by these so-called pastors. Pasta wengi saa hii wamemgeuka Mungu, wako kwa pesa, imekuwa sasa kama business. Na hii ilikuwa kwenye Biblia ambapo Yesu alipiga, alifukuza na kuharibu biashara kwenye kanisa. Saa hii sasa imegeuka ni biashara life. Mtu kwa vile ameona kanisa imekuwa kubwa, fulani anatengeneza pesa, ajue hiyo pesa ni neema, na huyo jamaa hiyo pesa anapata kwenye hiyo kanisa kupitia kwa hao wafuasi inasaidia kanisa na dunia mzima na nchi nzima. Ina generate economy kupitia hiyo kanisa. Inasaidia wajawazito, wajane, mayatima. Sasa wewe pia umeenda umekopi, hauna neema, hauna nguvu ya kusimama, unaenda kufungua kanisa. Because ya tamaa yako, kanisa inaanguka, unarudi tena chini. Kufungua kanisa ni mwito wa Mungu, si kujiita we mwenyewe. Mnapojiita nyinyi ndio wenye mnaibisha kanisa, mnaibisha Ukristo, mnaibisha Mungu na mnatuibisha kama sisi wafuasi wenu. Hamtupatii imani, sababu nyinyi kama wahubiri wa Mungu na wahubiri wa neno la Mungu la ukweli, lazima uhubirie mtu aone Injili kupitia ile mguso wake imfanye aokoke. Lakini nyinyi mmefanya kanisa na washirika, Christianity imekuwa church gora. Yaani bora niende kanisa nitazikwa. Ukitaka chama kanisani, merry-go-round kanisani, vyama za pesa, saving bank, business zote ziko kanisa. Yaani kanisa imegeuka kuwa biashara. Na kanisa, lengo la kanisa ni kusave the souls of the lost one. Sasa Mungu, mtu anaweza aende afanye dhambi, akuje kanisani na akae tena kiti ya mbele, sababu anatoa pesa na anatoa fungu la kumi. Kanisani sasa bora utoe fungu la kumi, utoe gift na umbariki pasta na sadaka nono, utapewa cheo, utasabiwa kama mheshimiwa. That shows the signs that mapasta wanaabudu pesa, si Mungu tena. Ikikuja upande wa miracles, Jesus did the miracle but didn't mention, and hata aliambia wafuasi, nimefanya hii lakini msiende mkaambiana nje. Lakini saa hii mnafanya miracles kuwa kitega uchumi, miracle ku attract watu. Yani umekuwa kama mfanya biashara, afanye kitu aende kwa waganga, ama afanye kitu i attract customers wanunue. Sasa nyinyi pia mna attract customers, Wakristo wakuje wengi through fake miracles. Kuna baadhi yenu mnafanya fake miracles, ndio sasa kanisa ijae. Bwana, kanisa is not about being full. Church is about saving the souls, correcting where the mistakes. Sasa mmefanya vile saa hivi vile generation iko ya sasa. Sasa imekuwa opposite. Wazazi wanazaa watoto wawasaidie na wawazike, lakini sasa imekuwa opposite. Wazazi ndio wanazika watoto yao, wanakufa through malaya, wanauliwa juu ya tamaa imeingia. Hakuna mhubiri wa kuhubiria wasichana, watoto wasichana, kina dada wa mama wawache pesa ya bure, wanagaa mili zao kama basari juu ya pesa. No pastor is telling about, no pastor is teaching about the free money, free things. No. Wasichana wanaenda juu ya pesa, wanaenda lala na wazee rika ya babu yao, wazee rika ya baba zao juu ya pesa. Anaenda anaharibiwa mwili, mtoto msichana ananyauka, huwezi jua kama ni msichana wa hiyo umri anakuambia. Msichana amekuwa mzee kuliko umri yake juu ya free money, juu ya pesa, tamaa. Wahubiri amupreach hiyo, Sababu mkipreach mnaona wafuasi wataenda, sadaka itaenda, mnaona sadaka na pesa. Namba 2, upande wa vijana wanakufa juu ya wizi, wanataka vitu ya bure, kuvaa smart, kuvaa fittings, kupiga watu ngeta ndio wasatisfy ajenda zao za kimwili. Wanataka pesa ya soft, but no pastor is preaching to save the soul. The souls zinakufa mingi. Pastor is busy about preaching money na kuquote vitabu za gift, kuquote vitabu za dedication, kuquote kitabu ya kusave souls. Uniambie nitoke kwa dhambi, nitoke kwa dhambi, nifanye vizuri, nifanye mema yenye nampendeza Mungu. Hiyo huwezi niambia. So long as nimeleta sadaka, hutaki kujua nimetoa sadaka pesa wapi, hutaki kujua nimevaa, nimetoka aje. Siku hizi hata Sunday school ni chache sana. Kanisa kidogo zenye zinafanya Sunday school because pastor are about preaching the money. Na mwenye anajaribu kusema ukweli anazima because tamaa imeingia kwa mapastors. Hakuna pastor wa kupreach ukweli. No. Every pastor is about money. But kuna wale ambao wana preach neno la Mungu mpaka inaua hawa wakora. Unafunguaje kanisa juu ya mwenzako? Fungua kanisa juu Mungu amekuita. Fungua kanisa juu una mwito wa Mungu. You can preach and save the souls of the lost one. But you are having the church. You are beginning the church because you saw somebody is making money. The guy is not making money. The guy is making her living, his living from the God's calls. Because he's preaching the real word of God. But you think it's about business. Ndio maana kanisa zimejaa kuliko duka. Kanisa ziko mingi. Ukihesabu 1, 2, 3, hizo ni kanisa, moja ni duka. Na I see the ending is coming because ilisemekana hizi vituko zinafanyika saa hii. Ziko kwenye Biblia na zilisemekana zitafanyika na ndio zinafanyika. Tukikuja kwa miracles, now miracle is becoming worse, a worse thing. Because in the church when you have miracle uko na watu wengi. Na watu wengi, that's the big money. Paka pastors wana fake miracles. Kuna baadhi wanafanya miracle ya ukweli, watu wanakufa, wanaponya ukimwi ambayo wametupiwa kwa uganga. Watu wanapona miguu ambayo zile zimetumiwa na uchawi. Watu wanapona ulemavu, wanapona. Lakini kuna wale photocopy pastors, they are copying others. Paka pastor anaenda wapi Nigeria, wapi kwa waganga kutafuta juju, madawa za kufanya miracles. Paka wengi wanaenda paka lab, mambo ya chemicals ku make fake miracles. You are not pleasing God,
Anaongea ukweli.
but you are pleasing human beings. But it's better when you please God than human being. Please God by saving the lost souls. Sasa sisi vijana tumepotea. Hatutaki kutafuta kazi. Hatutaki kutafuta na nguvu. Tunataka kuiba, kupora na kufanya anasa.
Anaongea ukweli.
Kuna maendeleo tunafanya. Starehe, bora tumekula miraa. Wasichana bora wamepata wazee, rika ya babu zao wamepatia pesa, wamelala nao, wamenyauka mwili. Unapata sasa akishanyauka mwili ndiye anaanza sasa kulia. Angejua sababu pastor angemwambia ukweli ingekuwa straight. Tukikuja upande wa ndoa imekuwa wazi. Pastor, wewe ndio unafaa urekebishe ndoa, ulete amani kwenye ndoa, wewe ndio una separate. Pastor analala na bibi za mashirika, analala na washirika sababu ya tamaa ya kimwili, umeshinda kujizuia. Pastor unaenda kufanya mapenzi na kanisa, unakula kondoo wako. Ndiye imeenda mpaka youths. Ikiwa youths anaona huyu pastor anakula kondoo wake, je mimi? Anaenda kulala na wazee, anaenda kufanya anasa, anaharibiwa mwili, amechoka, amemeza pills, amemeza pills mpaka sasa imebiki anataka kufill P3 form ajaze, sababu ameua mwili, imenyauka, amenyausha mwili, Amezeeka. Sasa ndio baadaye anaanza kusema natafuta bwana wa kuoa. Now I have decided, because you have decided to get married because you are overused. Umezeeka. Kama ni anasa umepata, ukimwi ndio umeponea kidogo, lakini hata kupata mimba. Ndio maana ndoa mingi zinaharibika, sababu ulitoa, ulimeza pills, ukabakia sasa umetoa, ukabakia sasa ujaze P3 juu ya kuua. Ndio unaenda kwa ndoa kusumbua kijana mwenyewe. Kijana mwenyewe anadhani amepata bibi, kumbe apata scrap ya mtu. Amepata scrap ya mtu. Mtoto huwezi shika mimba because umeharibika. Umechanika, mwili imechanika msichana. Huwezi shika mwili, huwezi shika mimba, mwili imekataa, hata mapenzi huwezi. Umechoka sababu umeshafanya hizo vitu mpaka umefika mwisho. Sababu ya kanisa imekosa majukumu yake. Kanisa, the churches are really messed up with our generation. Those are the things that we are going through. The things we are going through is because of pastors. We cannot cheat about that. It's about pastors ndio wenye wameharibu. Ni generation ya sai. Wasichana wanapata mimba za ovyo ovyo juu ya pesa ya tamaa. Unapata msichana ako primary anamaliza na mtoto mmoja, secondary mtoto mmoja au wawili, form 2 ampata, form 4 akimaliza ako naye watatu. Uko na watoto watatu, hujaoleka, utaoleka wapi? Mzigo kwa wazazi. Mzazi anashindwa apeleke wapi hizi ghasia takataka zote hizi? Because ya nini? Kanisa imefail. They are busy making money. They are busy preaching word of money, even not gospel. Gospel ya zamani ilipotea. Kanisa kidogo saizi na preach gospel, unasikia injili ndio hii, mpaka hata mwenyewe unataka kuokoka. Lakini sasa hey, dedicate, gift, sijui gift number sijui ngapi. Who told you about that? Why don't you preach the gospel than preaching the money? Hubirini neno mpaka sisi tuokoke wenye hatujaokoka. Mimi nitasimama hapa kurekebisha every sector, sababu generation imekufa, dunia inafika mwisho, wakati wa Noa imefika, na ukweli useme, sababu haitakuwa pale ati pastor mna preach pesa, pastor mpreach neno, hamtaki tuokoke, generation imeharibika, vijana wanaiba, wasichana wanafanya ngono kiholela, na wazee na watu wenye because ya pesa wanauliwa, wengine wanachinjwa shingo, wanakatakata kama nyama because hakuna wa kuwarekebisha. Wameshinda mpaka wazazi, wazazi wenyewe hawezi rekebisha watoto yao because the kijana analeta mkate, anaona is the breadwinner, ajue hataki kuchunguza kijana apata wapi pesa, anapiga watu ngeta, anaibia watu, akipigwa risasi akiuliwa, mtoto wangu ameuliwa bila makosa, sababu hakujua. Because nini? Church has failed. Msichana anaenda kufanya umalaya, msichana anaenda kujiuza kimwili, msichana anaenda kumeza mapills, kufanya abortions. Wakati amechinjwa ameuliwa, ndiye anasema mtoto wangu alikuwa mzuri. Hakujua kiini ndani because Sunday school has failed, because of church has failed, pastors have failed us. Sunday school inasaidia. Ndio maana nasikia sahii people are converting into Muslims so that they can get the real word of God, so that they can grow in holy place, in holy life. Huwezi pata Muislamu ana behave ovyo ovyo, ingawa si wote, lakini at least 99, 98 Muslims they are good heart, wako mienendo mzuri, lakini Christian 20% ni wazuri, 80% wameoza because pastor wao ni wa pesa. Pastor wao ana preach pesa, si neno. Dan Mwene, Busia County.